Baba mwenye upendo nyumbani mwake anaeleza tabia yake na anaonyesha taratibu za hapo kwake, na angesema saa ngapi watu wawe hapa, na baadaye wangelikuwa na taratibu tu hizo wanazifuata. Sasa DVD nyingine utaitafuta ambayo itakuwa inazungumzia nini kilichogongomewa msalabani.
Msalabani.
Lakini leo makanisa yameundwa kila kona, lakini jambo la kushangaza, dhambi ndiyo nayo imekuwa ni nini?
Nyingi
Kubwa, imekuwa ni kubwa. Hebu tubadilishe kutoka neno sheria. Andika tu, ukisema neno sheria sema tu ni utaratibu. Yaani alishika taratibu za nani?
Za Mungu.
Alishika tabia ya Mungu. Atamkae maneno ya kweli hufunua nini?
Haki.
Ningependa niwe muhusika kati ya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu ninyi mliokusudia na mnaonisikiliza na kunitizama kwa ajili ya fundisho la siku ya leo ambayo itaonyesha nini kizuizi cha maombi yetu, lakini ndani yake inakusudia kufunua kile ambacho ni kizuizi cha maombi yetu katika ulimwengu wa imani, ulimwengu uliojaa imani. Kila mmoja anaomba kwa dini zetu. Lazima tujue nini kizuizi cha maombi yetu. Watu wanaomba kila mahala. Unapoona watu, huyu anaweka kisogo chini, huyu anafanyeje, huyu anaomba anageukia ukutani kama akina Hezekia. Ndio, ni jambo jema, lakini nini haswa kinachopelekea watu tuwe hivyo? Na kusudi la Mungu ambaye ametuumba ni nini dhidi ya mambo kama hayo? Na kama ni hivyo basi tumwombe Mungu ili atumie kinywa changu kwa kusudi lake alivyokusudia. Na sasa tuombe. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa namna ya pekee, ninakushukuru kwa ajili ya wasikilizaji hawa, ninakushukuru kwa ajili ya binti huyu, kaka huyu, kijana huyu. Ninaamini kwa fundisho la leo napo kwake atapata majibu ya maswali ambayo yanamsumbua kama mimi yalivyonisumbua kwa muda mrefu. Wako wengi waliojifunza, mimi ni chombo kidogo mno chini ya wahubiri wengi ambao wamehubiri, nami natoa ushahidi kama wao walivyotoa ushahidi kwa vile nilivyoelewa. Tumia kinywa changu kwa wokovu wao na kwangu kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen.
Amen.
Kitabu ni cha Mithali sura ya 10 mstari wa 32. Tutazungumzia baadaye kwa mapana vizuizi kadha wa kadha ambavyo ni vya maombi yetu katika maisha haya tuliyo nayo. Dini yako inaweza ikawa kizuizi cha maombi yako. Afya yako nzuri inaweza ikawa kizuizi cha maombi yako. Umri pia, uzee, nitauzungumzia katika DVD hizi zitakavyotoka mfululizo wa masomo haya. Lakini huenda ugonjwa uliokupitia, jaribu unalolipitia likawa ni kizuizi cha maombi yako. Utaniambia mtumishi, sasa hilo lina uhusiano gani? Umri una uhusiano gani? Nitazungumzia pua yako ni kizuizi cha maombi. Akili yako, miguu yako, mikono yako. Lakini muonekano wako, vaa yako inaweza ikawa ni kizuizi cha maombi yako. Dini yako nimeshaizungumza ni kizuizi cha maombi yako. Imani hiyo ulio nayo, nayo ni kizuizi cha maombi yako. Na bahati mbaya, Biblia hiyo ulio nayo inaweza ikawa kizuizi cha maombi yako. Unaweza ukanishangaa ukasema, inawezaje kuwa kizuizi mtumishi? Inakuwa kizuizi kwa sababu itakavyosema ikiwa uko kinyume, yenyewe itakuwa inakuzuia. Na bahati nzuri sana, jibu la Mungu huwa liko ndani ya imeandikwa. Rahisi mno, na ingekuwa ni rahisi mno. Karibu kwa usomaji kwa ajili ya kinywa changu hiki Bwana. Karibu.
Mithali 10. Mithali 10.
Mithali 10:32.
Mithali 10:32, Biblia inasema midomo ya wenye haki huyajua yatakayo kubaliwa, bali kinywa chao wasio haki hunena ukaidi.
Naam, midomo ya mwenye haki huyajua yatakayokubaliwa. Ndicho ninachokitafuta hapa. Na Bwana Yesu tu kwa njia ya Roho Mtakatifu akanisaidia kuniongoza kusema nanyi kwa vile alivyotaka, kwa sababu ndiye anajua. Mimi siwezi kujua matatizo ulio nayo. Hakika mimi sijui unapaswa usaidike kwa namna gani. Mimi sijui dhidi ya vizuizi hivi. Maana katika vizuizi vya maombi, mke wako anaweza kawa kizuizi cha maombi yako, mume wako ni kizuizi cha maombi yako, mali ulizo nazo ni kizuizi cha maombi yako, lakini hata mume uliye naye ni kizuizi cha maombi yako, mtoto uliye naye ni kizuizi cha maombi yako. Hebu fuatilia masomo haya, ndipo utagundua kwamba hivi kumbe hapa baiskeli niliyo nayo ni kizuizi cha maombi yangu.
Gari niliyo nayo ni kizuizi cha maombi yangu. Nyumba niliyo nayo ni kizuizi cha maombi yangu, kwamba ni ya tembe, ni ya majani, ni nyumba ya ghorofa, yaweza kuhusika kuwa kizuizi cha maombi yako. Naam, hebu turudi hapa. Nitasoma ile Mithali 10 mstari wa 30, nitaanzia 31. Kinywa cha mwenye haki hutoa hekima. Nini maana ya hekima? Hekima ni uwezo wa kufanya kitu kinachofaa mahala panapofaa, muda unaofaa au wakati unaofaa. Sasa maneno haya nitakayotoa yanaweza yakakufaa au yasikufae. Yanaweza yakakufaa au yasikufae. Kwa sababu hata kama ungelikuwa na hekima, kitabu cha Mhubiri kinasema, Mhubiri anasema yuko mtu mwenye haki anaweza kupotea katika haki yake. Hatutaisoma pengine kwa sasa, lakini mstari wa 31 sijaumaliza. Bali ulimi wa ukaidi utakatiliwa mbali. Hebu mstari wa 32 tuliousoma, midomo ya mwenye haki huyajua yatakayokubaliwa. Mwenye haki ni mtu wa namna gani? Haki ni kukubaliwa. Sasa tunataka tumtafute huyu mwenye haki. Haki ni kukubaliwa. Mwenye haki kimatendo ya mtu, ni matendo ya mwenye haki, anakuwa ni mtu wa namna gani? Timotheo wa pili 2:15. Mwenye haki, gawaneni moja afungue Yohana 17:14. Mwenye haki anakuwaje?
Timotheo wa pili 2 ile sura ya aya ya 15 inasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
Ndiyo. Yeah. Jitahidi
Kujionyesha.
kujitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Ninatafuta kukubaliwa na Mungu, baadaye tutagundua. Na hebu soma.
Mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari,
Mimi cheo changu ni mtumishi tu, asiye, yani ni mtendakazi nisiye na sababu ya kutahayari. Ndiyo.
ukitumia kwa halali neno la kweli.
Nikitumia kwa halali neno la kweli. Na unajua ninatumika chini ya nani? Yesu. Amen. Hebu soma Yohana 17:14.
Amen.
Yohana 17:14 nayo inasema, mimi nimewapa neno lako.
Ndiyo. Sasa mtendakazi anayetumia neno la Mungu kwa halali lazima atatumia neno la Mungu kwa halali. Amen.
Amena.
Kwa hivyo Yesu anapokupa huduma anakupa neno lake.
Na
Rudia fungu.
fungu 17:14 Yohana nayo inasema, mimi nimewapa neno lako
Mimi nimewapa neno lako.
na ulimwengu umewachukia.
Ulimwengu ungechukia. Kwa nini unaweza ukachukia? Kuchukiana ndiyo tatizo kubwa sana katika ulimwengu tulionao kwa hivi sasa. Chuki kati ya mtu na mke, kati ya mtu na mume wake, kati ya mtoto na mzazi. Na lazima ungeona leo kati ya nchi na nchi. Na kumbuka tunazungumza ijue kizuizi cha maombi yako. Ndiyo mada yetu kubwa. Lakini baadaye mbele sehemu yake ya pili, fuatiliza sana fundisho hili, utagundua sasa Roho Mtakatifu atakavyoniongoza, ni kuelekeze atakavyoniwezesha namna ya kuomba. Tutazungumzia juu ya maombi ya mitume na manabii. Maombi ya mitume na manabii. Kwa sababu kimsingi kizazi chetu kitakuwa kimejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Na Yesu Kristo lazima angelikuwa yeye ndiye jiwe kuu la pembeni. Angekuwa jiwe kuu la pembeni, ambaye ndiye anayesema mimi ninawapa watumishi wangu neno lako, na nikiwapa neno ulimwengu ungewakataa. Sijui ninayezungumza na wewe kama ni wa ulimwengu au unakusudia kutoka katika ulimwengu, kwa sababu hata hivyo Yesu alisema, Baba, sikuombi watoe katika ulimwengu huu, bali walinde na yule mwovu. Kwa hivyo tungekuwa katika ulimwengu huu. Sasa katika ulimwengu huu ni kama watu walioko mahakamani. Tunaweza tukawa kama watu walioko mahakamani. Kitabu cha Mithali, unajua watu wanapoenda mahakamani wanaenda katika kesi, lakini wanapokwenda katika kesi kutakuwa na kitu kinaitwa ushahidi. Ushahidi ingekuwa tatizo. 12 mstari ule mdogo wa 17.
Mithali 12 na ule mstari mdogo wa 17 nayo inasema, atamkaye maneno ya kweli,
Ndiyo. Atamkaye maneno, ushahidi unapoutoa mahakamani, unajua hukumu itakuwa mbinguni kana kwamba, lakini ninaamini hakika ya kwamba unaenda au huendi, maombi yako yamekubaliwa, yamekataliwa. Na kwa nini yanakataliwa? Ni nguvu za tutazungumza mambo mengi. Majini yanawaingiaje watu, mashetani kwa nini yanatawala ulimwengu mpaka leo hii? Na ni kwa sababu ndogo sana ambayo nini kinachopelekea. Tukizungumza huko mbele tutazungumza nini kinachopelekea mtu binadamu anaingiliwa na majini, mapepo hawa unaowasikia wanatajwa hivyo, watu usiku wanateseka, mchana utafutaji ni tatizo. Hakuna tofauti kati ya wanaomjua Yesu na hata wasiomjua Yesu. Baadaye unashindwa kuelewa kwa nini mimi sasa na. Hebu rudia fungu hilo. Atamkae maneno ya kweli ndiyo hufunuo haki.
ya kweli hufunua haki, bali shahidi wa uongo
Sasa mashahidi, unajua unapotoa maneno lazima ndani yake kuna kutoa ushahidi. Nami pia nakusudia kutoa ushahidi katika viwango vidogo na changa niliyo nayo. Aha.
hutamka hila.
Shahidi wa uongo anatamka nini?
Hila.
Hila. Unajua nani aliyekuwa shahidi wa uongo mapema mno? Angekuwa ni Ibilisi. Kwa sababu Ibilisi yeye ndiye ndiye wa kwanza kusema hata taratibu za Mungu, tabia za Mungu ni za kikatili. Na kama ni za kikatili, basi akazalisha na yeye katika ulimwengu tulio nao wana. Na siku moja katika Biblia, na huenda tusisome mafungu yote, lakini ukisoma katika Yohana 8:44 utasikia Yesu akiwaambia, alizungumza na watu kirafiki tu vizuri, na inaonekana Roho Mtakatifu ananilazimisha tuisome. Yohana 8:31, tungeanzia pale tugusie kitu fulani. Ushahidi. Shahidi atamkaye maneno ya kweli hufunua haki, bali ashahidi wa uongo hutamka hila.
Yohana 8 mstari wa 38 nayo inasema nili 31 8:31 inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Ndiyo. 31, 31. Ndiyo, 8:31. Akawaambia wale Wayahudi. Unajua ni wale waliomwamini. Ukishazungumza waliomwamini lazima inaonyesha ni mashahidi wake. Alitizamia hivyo. Hebu ngoja, mtuende.
ninyi mkikaa katika neno langu
Ninyi mkikaa katika neno langu,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
unadhani ni mimi mtumishi Sala nitawafanya ninyi muwe wanafunzi wa Yesu? No, ni neno la Mungu. Ni kweli? Neno la Mungu. Yesu alipoondoka duniani hakumkabidhi mtu kwenye dini, hakumkabidhi mtu kwa mchungaji fulani. Natamani uelewe hicho kitu. Na Yesu hakumkabidhi mtu kwa watu fulani. Hapana. Yesu angekabidhi watu wake katika neno lake. Amen.
Amina.
Amen.
Unaona, anaanza kuwakabidhi wale Wayahudi waliomwamini. Hao wanaambiwa ninyi mkikaa katika neno langu. Kwa hivyo ningependa wewe unayenisikiliza, bila kujali unapitia uzoefu wa dini gani, uzoefu wa namna gani, lakini tafadhali usiruhusu kipaumbele chako ukawekewa na dini yako. Na ikiwa ni dini yako inakuwekea kipaumbele, zingatia kama inakuwekea kupitia neno la Mungu. Na kama itakuwa ni hivyo, Bwana Yesu asifiwe, ingekuwa jambo zuri.
Amen.
Maana mwisho wa siku dini yako hautahukumiwa kwa hiyo dini, ungehukumiwa wewe kwa jina lako. Na Yesu angekuuliza, neno langu uliona? Na pengine ungetaka kujua kwamba sasa mtumishi ukiongea hivyo, je, kuna wale ambao hawajui kusoma? Tutaizungumza hapo mbele,
Amen.
Amina.
ndipo utagundua. Maana kuna mwingine hajui kusoma, lakini hata wanaosoma Biblia, sio kila mtu anasoma Biblia hii akaelewa kinachosomeka.
Ingawa sio wote wanaweza kuelewa Biblia wakaishi kama inavyosema. Hii neno la Mungu ni la ajabu sana. Ni ukweli wa neno. Biblia hii haizuii watu kutokuzini au kuiba. Nimezungumza Kiswahili kigumu. Hii Biblia haikuzuii wewe usiibe, ila inakutaarifu kwamba kuna tabia ya Mungu isiyotaka watu kuiba. Ndio maana unaweza ukaenda nayo kwenye begi, ukaenda kwenye uwizi, ukaenda kwenye kuzini, na yenyewe inakusubiri tu hapo. Hapo ndipo tutakaporudi kwenye ile ile. Sasa baadaye unagundua Yohana, baadaye Yesu anapowaambia ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa huru kweli kweli.
Kweli.
Ni baada ya wao kumwamini. Angetafuta angewakabidhisha wapi? Awashikamanishe na nini? Hakuwashikamanisha na dini. Bahati mbaya katika ulimwengu tulio nao, kila mmoja ameshikamanishwa na dini badala ya neno la Mungu.
La Mungu.
Hata waliolijua neno la Mungu, sasa tunashughulika hii neno sio inibadilishe au ikubadilishe, kana kwamba tuibadilishe. Na hii ndio safari kubwa, na sizungumzi hapo mbele ya mafundisho haya, ukiyafuatilia kwa mtiririko wake kila hatua kwa hatua utafaidi vitu vingi sana. Hebu mstari wa 44, watu ambao walimwamini Yesu, haya maneno yanatokea hapo.
Yohana 8:44.
Ndio.
Biblia Takatifu, kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu kinasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ninyi ni wa nani tena?
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Kuna wakati ukimwangalia Yesu ni kama sio Mwokozi, kwa sababu haya maneno sio mazuri. Leo ungeyazungumza kanisani, si umekwaza watu?
Haswa.
Ha? Inaonekana inaleta makwazo. Lakini Yesu hakuona, alichogundua kilicho ndani kilikuwa kinamwakilisha Ibilisi. Mpaka hapo hao watu. Hebu mstari wa 34.
Mstari wa 34 anasema,
Kwa nini anawaambia hivyo?
Yohana 8:34, Yesu akawajibu.
Hebu anzia 33.
33, wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahim.
Ndiyo. Aha, kilicholeta mafarakano. Je, mpaka hapo mdomo wako sio kizuizi cha maombi yako? Unaelewa unachoongea? Mdomo hapo tayari umezalishwa kuwa kizuizi cha maombi ya mtu huyu. Tayari anasema Yesu anapowakabidhi katika neno, wao wakatafuta kitu nje, wakamgeuza Ibrahim kuwa dini ya. Sijui waliegemea huko. Bahati mbaya. Bahati mbaya. Kuna jambo moja, Ibrahim katika Mwanzo, hatutasoma Mwanzo 26 mstari wa 5, anasema kwa sababu Ibrahim aliyasikia maneno ya Mungu. Kilichopelekea Ibrahim awe rafiki wa Mungu, akahifadhi maagizo yake, sheria zake, amri zake. Neno sheria sio zuri sana kulitamka hata kwenye kinywa changu. Hebu tubadilishe kutoka neno sheria. Andika tu, ukisema neno sheria sema tu ni utaratibu. Yaani alishika taratibu za nani?
Za Mungu.
Alishika tabia ya Mungu. Ni inaonekana katika dunia tulio nayo hii neno sio zuri sana. Lakini hembu, unajua koti ina taratibu, ni kweli? Hii koti ningeivua ili ujue nayo ina sheria kwa maana ya utaratibu. Nikavua alafu nigeuze upande huwa vifungo ukae nyuma. Si tayari inakataa? Ina sheria ambayo haipaswi kuvunjwa. Kuna kitu cha namna hiyo. Sizungumzi hicho sana kwa muda huu, lakini baadaye unaweza ukaona jambo la ajabu. Nini kizuizi cha maombi mpaka hapo?
Mdomo
Midomo. Akili zisipofikiri. Wakaropoka wakasema sisi ni wanani?
wa Ibrahim.
Sasa kuna jambo moja naomba uishike kichwani. Naomba nionyeshe tu kwa vidole. Kuna kumwamini Yesu, kuna kuwa na imani na huyo Yesu, kuna kuwa na imani ya huyo Yesu. Hebu turudie. Kuna kumwamini Yesu, kuna kuwa na imani na huyo Yesu, kuna kuwa na imani ya huyo
Yesu.
Yes.
Yesu. Hatutasoma zote, lakini hiyo imani ya Yesu utaigundua kwenye Ufunuo 12, mstari wa 10 na Ufunuo 14:12.
14.
Sasa hatutaisoma, lakini hapo ndipo utagundua Hapo ndipo penye subira Na watakatifu siku ya mwisho wangetafutwa kwa njia hiyo tu moja.
ya watakatifu.
Lazima watakuwa na sifa ngapi?
Mbili.
Mbili. Sifa namba moja, wangezishika amri za Mungu na imani ya huyo Yesu. Sasa ili ujue, najua Yesu angekuwa mwazi mno. Ndugu zangu wapendwa, hebu tuone Yesu wakati anaondoka duniani. Nimesema hatuendi mbinguni kwa kuzishika amri kumi za kuwa na uwezo wa kuzishika amri kumi za Mungu. Hatuendi mbinguni, na ingawa tunazungumza kizuizi cha maombi, hatuendi mbinguni kwa kuzishika amri kumi za Mungu. Na hatutaishi mbinguni kama hatukujua kuzishika amri kumi pia za nani?
Za Mungu.
Na hapo ndipo pana tatizo. Na ni tatizo kubwa sana. Pengine unasema mtumishi una maana gani? Ninachozungumza ni kwamba tabia za Mungu zikikushika, ambazo ndio amri kumi, zikikushika utaishi mbinguni.
Amina.
Haleluya, kama unaelewa.
Amen.
Na kama hazitakushika utakuwa tu umezishika. Ingekuwa kama hii koti tu uliyoivaa. Kuna bwana mmoja katika Biblia, ninapenda mahubiri ya Yesu alipokuwa duniani. Unajua wakati mwingine ninapitia uzoefu mgumu, ninafikiri sana, nawaza sana. Aliyenifia alipokuwa duniani alikuwa akihubiri kama hivi mimi ninavyozungumza na ninyi leo. Alikuwa akihubiri. Bwana mmoja akamwendea akamwambia, mwalimu mwema, nifanye jambo gani nipate uzima wa milele? Ingawa tatizo kubwa katika dunia tulio nayo, nilizungumza kwamba maombi ni mawasiliano, lakini kuna mawasiliano lengo, kuna mawasiliano mahusiano, kuna mahusiano endelevu. Wengi wetu tunapomwendea Mungu sasa tunamwendea kwa lengo, na lengo lile lingeisha, tutaizungumza mbele ya safari. Hebu tuzungumzie hiki kipengele cha kumwamini Yesu, kuwa na imani na Yesu. Wale mabwana walipozungumza tu wakasema, nataka niko kwenye kipengele cha mtu asiye na imani na nani?
Na Yesu.
Hebu ngoja, hawa jamaa waliomwamini Yesu baadaye wakabaki kuwa na imani na huyo Yesu. Sasa alipothubutu tu akafungua kinywa akasema, ninyi mlioniamini mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu. Sema masharti gani haya tena? Unaanza kutuwekea masharti gani? Uzuri sisi tulikufuata, tulichojua tu kwako tupate. Je, sio dunia ya leo tunapoteseka? Dunia ya leo tunatafuta mahitaji yetu kwa Yesu, lakini Yesu kamwe asiwe na mahitaji na sisi. Ingekuwa tatizo. Hawa jamaa kama wanamwamini Yesu, walimwamini sawa, hicho kipengele walikuwa vizuri, lakini baadaye wakashindwa kuwa na imani na Yesu. Ili ugundue wakishindwa kuwa na imani na Yesu, wakamwambia, tafadhali sisi ni wa baba yetu nani?
Ibrahim.
Na hatujui tu tumetokana na wewe wapi, ibala gani. Lakini anyway ni zile mikate ndio zilileta shida by the way, kama sio hiyo. Lakini baadaye hebu muone huyu bwana aliyemkimbilia pia anamwambia Yesu, nifanye jambo gani mwalimu mwema ili nipate uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Halafu anamwambia ili nipate uzima wa milele. Halafu yeye anamwambia ukitaka kuingia katika uzima zishike nini?
Amri.
Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zishike amri. Unajua ukishatumia neno amri ni kama sehemu ya kwanza ni kisichobadilika. Lakini sehemu ya pili, tambua Yohana 14:15 anasema mkinipenda. Anakusudia upendo. Katika ndoa, kwa ninyi wengine hapa mna ndoa zenu, mna wake zenu. Unapomwambia mke wako usifanye hiki, usifanye hiki, sitegemei kwamba unamweleza kwa dhamiri nia mbaya. Unamuonyesha tabia yako. Unajaribu kujifunua kwake kwamba siku moja isitokee ghafla ukamwambia nimesema saa 12 ni mwisho. Lakini ingekuwa vizuri baba mwenye upendo nyumbani mwake anaeleza tabia yake na anaonyesha taratibu za hapo kwake, na angesema saa ngapi watu wawe hapa, na baadaye wangelikuwa na taratibu tu hizo wanazifuata. Sasa Kitu hapo pana tatizo sana, na kwenye akili yenu ingelikuwa inaleta shida sana. Sasa tunafanyaje? Kuja kwa Yesu alichofanya ni jambo moja. Kuna DVD nyingine utaitafuta ambayo itakuwa inazungumzia nini kilichogongomewa msalabani.
Msalabani.
Utagundua pale nimezungumzia mambo mawili kadiri Roho wa Mungu alivyonijalia. Yesu alifia nini na nini? Utakigundua na utaifurahia. Na sasa kwa hapa leo tunazungumzia ni ijue kizuizi cha maombi yako.
Yeah.
Moja ya vizuizi vya maombi yetu pia mmojawapo, hebu tuone kitabu cha Mithali 28 mstari wa 9, Je, amri 10 inahusika, Isaya 59 mstari wa 1 pamoja na mstari wa 2. Mithali 28:9. Ningependa tujifunze kulingana imeandikwa, wapendwa. Unajua hivi ndivyo Bwana wetu alivyoshinda. Shetani alipomjia haraka sana, angemwambia imeandikwa, na haraka sana, na ingekuwa tatizo. Karibu.
Mithali 28 fungu lile la 9, Biblia inasema, yeye aligeuzaye sikio lake asiisikie sheria, hata sala yake ni chukizo.
Ndiyo. Ndiyo. Yeye aligeuzaye nini?
Sikio.
Sikio lake asisikie nini?
Sheria
Hata sala yake
ni chukizo.
Unadhani mimi mtumishi hata nikikuombea masaa 48 na hata nisiende kula nyumbani kwangu nisiende, je, itasaidia? Nadhani ingekuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hivyo ndugu zangu, hata sala yake ni nini?
Ni chukizo.
Ni chukizo. Kama ni chukizo, nadhani yule unayemwomba umeshamuudhi na mumeshindwana. Hebu tuone Injili Yesu pia alipokuja. Yesu alipokuja duniani, hilo lilikuwa ni fundisho lake haswa? Nadhani ndiyo, kwa sababu kuna watu walimwendea. Sisi ni mashahidi tu wa kile kinachosomeka. Kuna bwana yule aliyemwendea ambaye tulimzungumza muda msio mrefu katika Mathayo 19 mstari wa 16, alimwendea alimwambia Yesu, nifanye jambo gani nipate uzima wa milele? Uzima. Ingawa ninazungumza juu ya kizuizi cha maombi. Sikio, je, sio kizuizi cha maombi yako? Kulingana na andiko?
Kizuizi.
Ni kizuizi kwa sababu yeye aligeuzaye sikio lake asisikie nini? Sheria.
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 Hata sala yake imegeuka kuwa ni nini?
Chukizo.
Machukizo.
Yesu alipokuja, je, hiyo ingekuwa ni tatizo la maombi kuzuiwa? Hebu tuone katika Marko 7:8. Ningependa ni msikilize Yesu pia muda mrefu. Ungelinikuta peke yangu, ningependa nisome Agano Jipya muda mrefu. Kwa nini nasema Agano Jipya? Kuna tofauti kidogo ya Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale tunajifunza. Mimi huwa niko hivi sasa, sijui kwako kama inakufaa. Mimi Agano Jipya huwa naitenga hivi. Agano la Kale ninajifunza. Agano Jipya ninaishi. Napaswa nijifunze namna ya kuishi na Kristo.
Amen.
Lakini Agano la Kale, yani tofautisha kuishi kiagano. Sasa muda mrefu tumeishi kiagano la Kale, hatuishi kiagano Jipya.
Jipya.
Agano Jipya inasema fanya haya yote kwa hiari, kwa moyo wa kupenda. Agano la Kale ilikuwa ni lazima. Sasa hatuko katika lazima. Sasa si amri, inaitwa sheria, utaratibu tu, lakini upendo ndio utawale. Karibu.
Marko 7 mstari wa 8 nayo nasema, ninyi mwaiacha amri ya Mungu
Ilikuwa fundisho la Yesu? Ilikuwa ndio. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu
na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Sasa je, mnakumbuka ninamtumikia Yesu? Usiogope kusema ule ukweli, kwa sababu tulizungumza midomo katika ile Mithali 10:32, midomo ya mwenye haki midomo ya mwenye nini? Hufunua haki. Midomo ya nani? Tabi turudie Mithali 10
Mithali 10
mstari wa 32.
Mithali 10:32 Biblia Takatifu inasema,
12:32, sorry.
Mithali 12
10:32 inasemaje msomaji?
10:32 Biblia inasema, midomo ya mwenye haki huyajua yatakayokubaliwa,
Huyajua yatakayokubaliwa,
bali kinywa cha wasio haki hunena ukaidi.
Haya, 12:17.
12:17 Biblia inasema, atamkaye maneno ya kweli hufunua haki.
Atamkae maneno ya kweli hufunua nini?
Haki.
Haki.
Ningependa niwe muhusika kati ya na wewe upende kwamba na unajua hila inatokana na moyo kuwa mdanganyifu na wenye ugonjwa wa kufisha. Na hembu 11 Mithali mstari wa 14.
11:14 Mithali nayo inasema, pasipo mashauri taifa huanguka,
Pasipo mashauri taifa linaanguka. Pasipo mashauri taifa linafanya nini?
anguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu.
Wingi wa washauri. Wingi wa nini?
Wa washauri
Washauri,
Washauri huja wokovu.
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 Kwa hivyo msione tatizo, msikilize yeyote anayehubiri neno la Mungu popote pale. Amina jamani.
Amen.
Amina.
Maadamu ni neno la Mungu, wewe msikilize, msikilize. Jambo la msingi ni moja, atumie neno la Mungu kwa halali. Hicho tu, hicho tu. Lakini yuko mtu anaweza akatumia kwa hila, kwa dhamiri ambayo sio mbaya, lakini ni bado ule ukweli hajaujua. Na itashangaza ukianza tu, na kuna injili moja ya kushangaza dunia ya leo. Utachomwa, utachomwa, utafikiri baadhi yetu tuliishia hapo angani tukakoswakoswa na moto. Sio kweli. Tujifunze kwa upendo, wala sio kwa Mungu alikusudia neno la Mungu liwe kwa upendo. Na anasema pasipo mashauri taifa huanguka. Hebu utaangalia filamu hii, ndipo baadaye utagundua hiki ambacho rais wa Afrika Kusini anachokizungumza.
My pastors and bishops, you have a serious task, more than all of us, as the servants of God. Something has gone wrong to our society. I remember when I was a young man, there were few churches, which means there were fewer people who went to church. But the sinners were fewer as well. Today there is a church almost in every corner, and the sinners are in millions. Something has gone wrong.
Wewe msikilize, msikilize. Jambo la msingi ni moja, atumie neno la Mungu kwa halali. Hicho tu, hicho tu. Lakini yuko mtu anaweza akatumia kwa hila, kwa dhamiri ambayo sio mbaya, lakini ni bado ule ukweli hajaujua. Na itashangaza ukianza tu, na kuna injili moja ya kushangaza dunia ya leo. Utachomwa, utachomwa, utafikiri baadhi yetu tuliishia hapo angani tukakoswakoswa na moto. Sio kweli. Tujifunze kwa upendo, wala sio kwa Mungu alikusudia neno la Mungu liwe kwa upendo. Na anasema pasipo mashauri taifa huanguka. Hebu utaangalia filamu hii, ndipo baadaye utagundua hiki ambacho rais wa Afrika Kusini anachokizungumza.
My pastors and bishops, you have a serious task, more than all of us, as the servants of God. Something has gone wrong to our society. I remember when I was a young man, there were few churches, which means there were fewer people who went to church, but the sinners were fewer as well. Today there is a church almost in every corner, And the sinners are in millions.
Mimi sio mwanasheria, lakini ninazipenda sheria kwa sababu nafikiri hata Mungu anapenda sheria. Ndio maana aliweka amri 10 akampa Musa ili sheria zikatekelezwe, ingawaje watu hawataki kutekeleza sheria, lakini sheria ni sheria, na sheria ndiyo mahali pekee pa kuweza kutoa haki.
Anasema amri 10 Mungu aliziweka hata kiasi kwamba ingawa watu hawazipendi. Ninampenda ni